Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan.
Wazazi wangu, mmeniumiza sana katika hili. Ukweli ni kwamba mmenikosea sana, mmenikosea sana. Hakuna mlichokifanya za kunisaidia mimi zaidi ya kwenda kuniangamiza tu. Hakuna mlichokifanya kwenye kunisaidia mimi, hakuna zaidi ya kwamba mmezidi kunichafua, mmezidi kunizalilisha kila siku. Hata yule ambaye alikuwa hajui matatizo yangu tayari kila mtu sasa hivi anajua kupitia ili ambalo mmelifanya. Ni kitu gani mnafanya? Jamii ambayo inatutazama sasa hivi inatuchukulia hii ni familia ya aina gani? Mmeniachanisha mimi na Mariam, mmeenda kuniletea mwanamke ambaye hajui matatizo yangu, na alivyojua tu sasa hivi yuko wapi wazee wangu? Yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi? Mimi nahitaji mtu ambaye anajua matatizo yangu. Labda naulize swali moja. Kuna siku umesha kusikia mimi na Mariam tunalaumiana juu ya matatizo yetu? Au kuna siku labda tumesha kuletea kesi juu ambayo yanatukuta sisi? Kwa leo naambia kitu kimoja. Kuna siri ambayo nyewe hamuifahamu. Mimi na Mariam tulikuwa tumekubaliana. Mchumba wangu Mariam.
Niambie Ibrahim.
Unajua siku sio nyingi tunaenda kwenye ndoa. Nakuwa mke na mimi nakuwa mume. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Kuna baadhi ya vitu nataka nikueleze ili kusudi tuingie kikamilifu kwenye swala ambalo tumelitarajia. Mimi hapa Ibrahim na matatizo ya kudondoka. Namaanisha kifafa.
Una ugonjwa wa kifafa?
Ndiyo. Na umeanza kunisumbua toka muda mrefu sana, toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo tatizo hilo ni sugu kwangu. Na lengo la kukuambia ukweli, nahitaji mtu wa kunisaidia pindi ambapo nakuwa kwenye hali kama hiyo.
Ibrahim, mimi mwenyewe na ugonjwa kama wako. Na huu ugonjwa nimezaliwa nao.
Sijakuelewa au sijakusikia vizuri.
Huo ndio ukweli. Kwa hiyo nakuomba siri yangu iwe siri yako na siri yako iwe siri yangu. Tumekubaliana.
Tumekubaliana. Ni kwamba Mariam ananihitaji mimi na mimi pia namhitaji sana Mariam.
Baba, mimi sitaki. Yaani sitaki kabisa. Nimeshaumia vya kutosha. Nimeshachoka. Niache, nimeshamwachia Mungu. Mimi sitaki kabisa.
Ni haki yako mama kusema hivyo, lakini kwa maneno unayoongea unaniumiza, kwa sababu mimi na mwenzangu Mali ya Tabu tumegundua tumefanya makosa makubwa sana, na tumeleta toba ya kweli na tunaendelea kutafuta toba. Tumewatenganisha hali ya kuwa wenyewe mnapendana. Hatukupaswa hata kidogo katika imani wala kibinadamu sisi kuingilia mapenzi ya watu ambao wamependana, sisi tukiwa kama wazazi. Ndio maana binti yangu nakwambia sasa ni muda wa kurudi kwa mume wako. Nafasi bado ipo, sheria ya dini bado ipo, urudi mkaendelee na maisha. Halafu hatukuwaza tu vizuri, Mbona sisi kwa uwezo tuliokuwa nao ilitakiwa tuwatafutie mtu wakati kama msaidizi, ima dada wa kazi, kaka wa kazi, ili aweze kuwasaidia saidia mambo madogo madogo. Lakini ukisema hutaki, unanivua nguo binti yangu. Najisikia vibaya, najisikia haya. Wewe ndo wa kuniveka nguo. Hebu kubali kurudi katika ndoa yako. Mariam mwanangu, kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni ngumu sana mzazi kumwambia mtoto kuwa nimekukosea. Lakini mpaka nanyanyua kinywa changu kukwambia kwamba nimekukosea, tamaduni hizi ni za watu wa Marekani, mataifa yaliyoendelea. Kwambie kitu binti yangu, niveke nguo baba yako, nachekwa, imeniondoka heshima yangu hapa mtaani, naonekana khaniju, jahilu, jahilan, jahilia. For the first time binti yangu na kuapologize. Mariam, hebu rudi kwenye ndoa yako.
Sawa baba, nimekubali.
Thank you my daughter.
Ramadhan, ya Ramadhan,
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu min dhanbihi wa natubu ilayhi. Usikum wa usi rabbakum bittaqwallahi azza wa jalla. Nichukue nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wazee wangu, kitu ambacho kimetokea ni kikubwa mno, pia ni kikubwa sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wazee wangu, mnafahamu fika mmemkosea Sheikh Ibrahim, mmemkosea mkewe, haitoshi mmemkosea Allah tabaraka wa taala. Jambo mlilolifanya ni kubwa mno sana mashekhe zangu. Jambo la kumtenganisha mtu pamoja na mkewe ni kubwa mno, pia ni dhima kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ona, mmewatenganisha Sheikh Ibra pamoja na mke wake. Vipi kama wakifanya dhina? Madhambi haya yanakwenda wapi? Mnagawana madhambi kwa sababu nyie ndiyo chanzo. Pia kama aya ilivyoshuka, almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu wa Muislamu mwenzie. Hamkupaswa kuyafanya hayo mliyoyafanya. Hivyo bado hamjachelewa. Na cha kuwakumbusha, tupo katika kumi la mwisho, kumi la kuwekwa mbali na moto. Bado hatujachelewa, tunao muda wa kufanya maghfira ili tunufaiki na Ramadhani hii. Shemali ya tabu, bado hujachelewa, pumzi nayo. Alikadhalika baba yangu Fadha Mkojani, bado una hema, bado una pumzi. Allah amekujalia pumzi, una hema, una afya njema. Rudi, rudi kwa Mola wako, bado hujachelewa. Tubu alaina taubatan nasuha. Hivyo nichukue nafasi hii kusema kwamba Allah atusamehe madhambi yetu, pia Allah awasamehe kwa kile mlichokifanya. Na Sheikh Ibra, kwa kitu ambacho umefanya umekosea. Sheikh, dini unaifahamu. Nafahamu fika ulifanya vile kwa hofu ya kuogopa Bwana Mkojani pamoja na Maliatabu, ila hukufata maandiko ya Allah tabaraka wa taala kama alivyoteremshwa. Allah anasema wanandoa peke yao ndio wana uwezo wa kuitenganisha ndoa yao kwa makubaliano yao. Sheikh, unafahamu, wala si kwa watu wengine. Hivyo sote tumekosea, tukiri tumekosea, pia tumwombe Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu, pia atakabali saumu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nichukue nafasi hii nisiwe mwongeaji sana. Bwana Ibra, nichukue nafasi hii kukuomba radhi katika yote ambayo yametokea.
Tumekengeuka, lakini Mwenyezi Mungu anatupenda, naweza kusema kwa sababu hii ni bahati kukosea alafu ukajulishwa kuwa umekosea ukaomba msamaha. Na tuchukue nafasi hii tuseme kwamba tutatia nguvu kubwa kuhakikisha madrasa yako inarudi, watoto wanarudi, na tutakuwa mabalozi wazuri kuhakikisha ndoa yako inarudi tena. Na mimi sitataka shilingi 10 bwana, mie bure kabisa. Waje hawa mabwana mashehe wenyewe wanajua, watakaa taratibu zifuatwe tena zaidi zaidi. Nasisitiza mimi nawe bwana Mali ya Tabu, tuwasaidie hawa vijana.
Ni kweli kabisa, kama nilipopata hili somo hapa ya kwamba dunia ina siku tatu, kwa maana jana imeshaondoka, kwa maana tumeharibu, lakini leo sasa ni siku nzuri ya kujisahihisha. Kesho inaitegemea leo, na mimi nakuunga mkono shehe wangu ya kwamba sasa madrasa ile irudi, ndoa irudi, na haya mapungufu yaliyojitokeza halo yanabidi tusamehe kwa kweli.
Ndio bwana.
Sisi waja si wakamilifu, mkamilifu ni yeye Allah.
Basi mimi nasema ndio bwana.
Cha kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niwashukuru pia nyie wazazi wangu. Nimesikia kauli nzuri sana kutoka kwenu kwa siku ya leo. Na mimi nimwasamehe kwa moyo mmoja.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo sina kinyongo na nyie wazazi wangu. Najua mmeshajifunza na yote yaliyotokea ilikuwa kama ni darasa kwetu.
Mashaallah.
Basi shehe, dua shehe.
Bwana dua bwana, kikao kifungwe na dua bwana hiki.
Al-Fatiha.
Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Taubatan nasuha. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya